Ehe, kizungumkuti, bora nimekukuta hapa. Nilikuwa nakuona sana unakuja katika familia yetu. Hebu niambie, ni nini kimekuleta katika familia yetu? Kwa sababu unajua watu kama wewe wanakuaga na kitu ambacho kimewaleta. Haya, anza kuongea kabla sijakufumua sasa hivi. Ni nini ambacho kimekuleta katika familia yetu? Ulikuja kuharibu nini? Umetumwa na nani? Ukaja na magonjwa yako. Ulifikiri kwamba mimi nitakuamini kwamba unaumwa sana? Ulifikiri nitaamini ugonjwa ambao umeutaja uko nao? Ama ulifikiria mimi ni mjinga kama ambavyo ulimuokota Marco? Nieleze una matatizo gani kabla sijakufumua nikakupiga mpaka familia yako ikasahau. Sharon, nimekupa dakika chache sana. Nataka nikusikie kwa sababu nahisi kati yako na shangazi Joyce kuna kitu. Unakumbuka juzi? Juzi unaikumbuka ama uikumbuki? Nikukumbushe mpaka nguo ambao ulikuwa umevaa. Unataka nikukumbushe? Ama niliwaona hospitali mkiwa nyote wawili, na ulimfikisha shangazi Joyce mpaka katika chumba ambacho alikuwa amelazwa baba yangu, ukajidai kwamba unaondoka. Nilikuona, sema nikakupotezea. Tulipishana mlangoni, si ndio? Aya, naomba unieleze wewe na shangazi Joyce mna kitu gani, na kwa nini ulikuja pale ukiwa unataka sehemu ambapo alipolazwa baba yangu ha? Ama na wewe pia ni muuaji kama alivyo shangazi Joyce? Jieleze mapema, nimekupa dakika kadhaa tu, la sivyo utakiona cha mtema kuni. Ah, mimi? Yaani umesema umeniona mimi? Wacha nikuambie, huyu shangazi Joyce nilikutana naye tu pale hospitali na alihitaji kujua mahali ambapo amelazwa baba yako. Nikaona sio shida, ni shangazi yako by the way, na namjua shangazi Joyce since akiwa anakaa na kina Marco. Then nikamdirect kwamba hichi ndio chumba alicholazwa babake Marco. Nikaondoka na shughuli zangu. Sioni kama nimefanya kosa hapo, na hicho unachosema mimi sikielewi, lakini mimi najua shangazi Joyce ni dada wa baba Joseph, hawezi kumzuru. Na unasema kuhusiana na magonjwa, ni kweli mi bado naumwa na natibika, lakini japo nilikuwepo sio stage ile kubwa sana, it was the first stage, lakini mambo yanaenda vizuri. Hivi wewe takataka, unaniona kama mimi nimenunua huo uongo wako ambao unauzungumza? Unaniona kama yani nakaa kama mjinga? Unaniona kama nakaa kama fala? Unanichukuliaje Marlene? Kuna kitu unakitafuta kutoka kwangu. Nimeshakwambia nimekupa dakika chache sana, nataka uzungumze mwenyewe kabla sijakufanyia kitu ambacho kitakufanya ufungue huo mdomo kwa haraka zaidi. Unanijua Sara, nitakapoamua waga sishindwi. Nitakuburuta, nitakuchekecha, utalazwa hospitali. Wacha nikwambie, mimi uwaga nikikupiga kibao kimoja tu, mikojo na choo kikubwa kitatoka. Sasa sikiliza nikwambie, wacha kunidanganya kwa sababu sikai kama mtoto ha? Sikai kama fala. Hebu niambie, ulikuja hospitali kufanyaje? Haraka uniambie, sitaki ng'ang'ang'ang'a. Unanibania pua mimi? Mi Marco, umeniona? Mi sijui, lakini nimeshakwambia ukweli wangu wote, na kama unataka nikuongopee, I can't, kwa sababu Marlene, huwa mimi sio mwongo na huwa siongopi. Na by the way, maswala ya familia yenu hayanihusu mimi Marlene, yanakuhusu wewe na familia yako. Sasa kwa nini unaingiza kila mtu katika matatizo yako? Usianze kutafuta mchawi. Mchawi yawezekana ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo mimi sielewi, we niache tu, usije ukatafuta matatizo ukaja ukafungwa hata unachokitafuta hujakipata. Let me live, kwa sababu sioni haja ya mimi kujieleza sana. Nimeshajieleza vya kutosha. And by the way, kila kitu nilichozungumza ni reality. Umesikia? Sina haja ya kusema uongo.
He, mchumba, Mbona umejificha huku mchumba? Yaani mimi nimezunguka huku ndani kote na kutafuta, kumbe mke wangu huko huku. Eh? Yaani we bibi bwana, mbona unapenda kujificha? Eh bibi, ama kuna vitu vyako ambavyo unavifanya huku? Bibi, huku mbona kuna giza? Kwa nini hujakaa kwenye mwanga? Ama bibi unataka kupaa nini? Eh bibi? Hmm? Hata hujasikia harufu kwamba mchumba wako amekuja leo, ukatoka huku ukasema ah, ngoja nimwangalie huyu mchumba wangu huko, labda atakuwa anateseka kunitafuta. Mama ameniambia nije huku nije nikusalimie. Umenikumbuka, umenimisi mchumba wako. Na mimi nikasema wacha nije nikusalimie. Sasa nakutafuta sikuoni tena mchumba wangu. Eh? Na baba hayupo. Sasa nitafanyaje? Nikasema sasa ngoja niingie huku library nikaangalie. Si ndo nakuona sasa huku mchumba. Vipi? Unaendeleaje mchumba?
Jamani, Ramadhani mjukuu wangu, mchumba wangu, umekuwa mkubwa sasa baba. Karibu mchumba, nilikuwa nimekaa huku, kuna dokumenti ambazo unatafuta za babu yako zatakiwa, eh? Vipi jamani? Lati ya jambo? Lati na baba yako sijui wanasubiri nini jamani. Nilikuwa namsubiri Lati nyumbani hapa, eh? Nimeshazungumza nao hao watu wawili, sijui wana akili gani jamani. Mume wangu afadhali umekuja utazungumza nao. Mi nataka tuanze kuishi pamoja kama familia. Alafu watatafuta nyumba wakakae sasa. Mchumba, nashukuru umemmisi bibi yako, kwa sababu siku zote nikiwa nimekaa, yani mimi nakukumbuka sana mchumba wangu. Nasema huyu mchumba wangu uko shule anasoma, anataka amalize vitabu. Baba, na we umekuja. Karibu mchumba wangu, nimekumisi sana. Hebu njoo hapa umkumbatie bibi.
Hivi nikuulize, naona ndo umeamua kurudi nyumbani, si ndio? Mwanamke ambaye ameolewa anatakiwa ampikie mume wake chakula, asubiri mume wake arudi kazini, ampokee vizuri, eh? Kweli sasa hivi ndo unarudi nyumbani, mwanamke mwenye ndoa, mwanamke ambaye umeolewa, eh? Nilipokuwa nakukataa nikasema wewe sio mwanamke. Haya ndo mambo ambayo nilikuwa namaanisha, wewe sio mwanamke utakayemfaa Larry. Larry kijana wangu siku hizi hadi jikoni anaingia, ananipikia mimi mama yake, na anakupikia na wewe. Ina maana huyu mtoto wangu umemkalia, huyu mtoto wangu umemgeuza ni mwanamke sasa, si ndio? Yaani wewe ndo mwanaume sasa, unatoka unaenda unatafuta, mtoto wangu anaingia jikoni anapika. Umemuoa huyu, umemuoa mama. Nikuulize tu, unajua huyu ni kijana wa pekee. Hivi wewe Andrea, hivyo ndivyo ambavyo umefunzwa kwenu? Uje hapa nyumbani kwangu uje umgeuze mtoto wangu mpishi, ha? Na wewe unaona ni sawa kabisa? Mama mkwe, mimi nimeshachoka na vimbwanga vyako. Sikiliza nikwambie, kama Larry ameamua kupika, mimi siwezi kumzuia kupika. Mama, nimeondoka hapa kwa sababu nakaa kwa shida, nakaa kwa kero, unanikera. Sikiliza nikwambie mama mkwe, usinione nimekaa nimenyamaza ukafikiri kwamba mimi sina kwetu. Nina kwetu na kukujibu naweza, lakini nakuheshimu kama mama yangu na kuacha ili niendelee na shughuli zangu. Najua ulikuwa unitaki hata siku moja, lakini sasa mama, itabidi uzoee. Mimi ndo nimeshakuwa mke wa Larry na hakuna cha kubadilisha. Labda kama mama haunitaki sasa hivi, utafute kitu kingine cha kufanya, kwa sababu hii sura ambayo inakuuzi itakuwa unaiona kila wakati. Umesikia mama mkwe? Nimechoka kutulia na kukaa kimya kila wakati, nikija ni kelele tu, ni kelele. Sipaswi kufanya mambo yangu eti kwa sababu ya Larry. Larry mwenyewe ameniruhusu. Wewe ni nani mama unizuie? Mimi nimeolewa na Larry, sikuolewa na mama yake.
Jamani, njoeni muone huyu mtoto ananijibu mimi, ananijibu mama yake na Larry, mama mkwe, yani ananijibu. He, jamani jamani jamani. Ii, mzae tu watoto wa kiume jamani, wawaletea hao wakwe, lakini wakwe wenyewe wana midomo sijawahi kuona. Waacha hayo maneno, utakuja kumwambia Larry, utakuja kumwambia kijana wangu. Yaani umesema mimi ni mwongo, umesema mimi huwezi kunipikia, umesema maneno yote mabaya mabaya yote ni ya kwangu. Jamani jamani, zaeni tu, zaeni jamani. Nakwambia binti, hunijui vizuri. Yaani utaondoka hapa nyumbani kwangu kama ulivyokuja, ukitegemea kwamba wewe ndo ambaye utakuwa na Larry mpaka mwisho wa maisha yako. Umepotea njia. Yaani utaondoka, sikutaki ndani ya nyumba yangu tena. Anza kupakanya vitu vyako, kwa sababu mimi
Mama, hayo unayoyasema mimi sijakujibu hayo. Mimi nimekuambia vile ambavyo inatakiwa iwe,
Na kama mama unaona kwamba suluhisho ni kumwambia Larry mapungufu yangu, njoo mwambie, kwa sababu mama siogopi. Na kwetu sikupasuka, nina kwetu. Mama, unaweza ukaamua vyovyote vile unavyovitaka, lakini kwanza hata nikikaa kwetu na uwezo wa kumchukua huyo mtoto wako nikakae naye kwetu. Mama, Larry ananipenda, tena ananipenda kwa dhati. Sasa mama, unafikiri mtu ambaye ananipenda kwa dhati anaweza akaniachia hivyo tu? Mama, ujipange, wewe ni mamake Larry, sio mke wake Larry. Mimi ni mke wake Larry. Wewe ni mama, tambua nafasi ambayo uko kama mama. Mama. Sasa mimi ninachoshangaa ni kwamba kwa nini unapigana vita na mimi? Mimi sio adui wako, wewe ni adui wa kivuli chako. Mama, hebu niache mimi nikapumzike. Baba mkwe, ujue mimi naumia jamani, lakini sasa mimi nitafanyaje baba mkwe? Inabidi nijikaze tu jamani. Fatuma Kibadule, niwe na moyo wa super glue, sijui nijichomeke mwenyewe, sijui huyo moyo sijielewi. Lakini baba mkwe, yule ambaye unamuona pale yule ndo mke wa Otto sasa hivi. Mimi Fatuma Kibadule kama napigwa nje kama penati vile, yani nitoke toke, sijui mimi sielewi baba mkwe. Lakini baba mkwe, sikiliza nikwambie, mimi ili mradi hapa ushanipa mjengo, mmeshanishikisha kibiashara cha kufanya. Yaani mimi baba mkwe, yani nitakuwa burudani habadani. Lakini ninachotaka tuweze kuwaondoa hawa kina Otto huku nyumbani, kwa sababu wananitolea mimi nashindwa kukaa vizuri, nikajifaragua vizuri baba mkwe. Sasa hivi wameanza kunifungia nje. Kesho watanitolea vitu vyangu wavitupe huko, vinguo japo viwili la vitatu, lakini baba mkwe mimi nataka nikae huku ndani.
Basi mama, nimekuelewa, nimekusikia, nitalifanyia kazi. Ngoja niongee na Otto. Maadamu sasa nimefungua mlango, wacha nikamwone huyo Otto, naweza kuzungumza naye, nione yeye ni kidume ama mimi baba yake ni kidume, kwa sababu asilete mambo ya ujinga. Anabadilisha wanawake kama nguo. Wanawake ni nguo. Ha? Waona kasoro gani? Fatuma, binti mzuri kabisa, binti mtanashati. Kwa nini akuache wewe aende akaanze kuvurugana na wanawake wengine? Ameenda kuleta bondia, amesikia hapa anahitaji ulinzi. Ngoja kwanza nikamwone. Haya mama, nimesikia kilio chako. Wewe unaweza ukaenda ndani sasa, ukaoga, ukakaa, ukapika, ukala vizuri, ukashiba, kwa sababu huyu bondia atakapoleta jeuri uje umkomoe makofi. Umesikia mama?
Baba karibu, baba karibu, karibu keti. Otto amekwenda mara moja hapo msalani, atarejea. Karibu keti baba. Eh? Shikamoo baba.
Wacha upumbavu hapa. Nimesema nataka kuzungumza na Otto. Unajishikashika baba karibu baba, unataka unipe vitu gani? Baba karibu, kumeshika nyonga huku umeshika huko mgongoni. Baba unamsalimia namna hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo unamsalimia baba yako. Eh? Kwa nini mlifunga mlango? Mlimfungia mwenzenu hapo nje. Kwa nini mumfungia hapo nje? Alafu na wewe ni nani katika nyumba yangu? Sikiliza nikwambie, kamwambie huyo mume wako nataka nizungumze naye sasa hivi, nataka nijue kama yeye ni kidume ama ni mimi ni kidume kwa hii familia. Alafu analeta jeuri katika nyumba yangu. Si akajenge ya kwake. Alikwambia hapa na nyumba. Hiki nilimpatia Fatuma Kibadule na niliwaruhusu kina Jessica na Josephine wamruhusu Fatuma Kibadule aweze kukaa hapa kwa sababu aliyakomboa maisha yangu. Alafu mnamfukuza mnamweka huko nje, wakati huyu bwana wako hakuna kitu ambacho alikifanya. Umesema ni bwana wako, ha? Wacha nikwambie, wewe ni mke wa saba hapa, utakufa, utakufa.
Baba, umesema mimi ni mke wa saba, mke wa saba, wakati Otto ananiambia mimi ni mke wa kwanza. Baba, kweli umesema ukweli? Manake ameniambia haka kama mwanamke ambapo kanakuja hapa keusi keusi ni kama mwanamke ambapo kanamtakataka na yeye akataki kwa sababu yeye sio wa kwake. Eh? Baba, unasema mke wa saba anabadilisha, kumbe ndo tabia ya Otto. Sasa atanijua, nitamkongonda. Ana anafikiri mimi nimekula ugali hapa nikashiba. Anafikiri ni wa mchezo. Anafikiri Rene anachezewa chezewa tu hivyo. Asifanye mchezo na mimi baba. Mimi nitamnyonga, nitammaliza. Baba, nitakusaidia kupiga hiyo kichwa. Na vile ambavyo haina nywele. Baba, nitaikamata, nitaikongoli. Baba, angalia vizuri. Mwambie kijana wako asicheze, wanawake wote sio wa kucheza nao. Mimi naitwa Rene Dume Jike. Dume Jike. Tammaliza. He, makubwa jamani. We mke wa kwanza, nani kasema? Huyo Otto nikwambie kwa taarifa yako alikuwa na wake kama 12. Baba mwenyewe hajui idadi. Mimi ndo naijua idadi, si huwa nakaa hapa kila wakati.
Unakuja tu unapita pita hapa unajidai umetanua mibega kama kitu gani, nakwambia hii nyumba haikuhusu wala haimuhusu mume wako. Ukasema nini? Ukasema kwamba wewe unamjua Otto sana. Angalia sasa unavyoenda kuzalilika. Sasa kwa taarifa yako nikupe tu za chini chini. Hii nyumba ni ya kwangu, nimeshakwambia. Fanyeni muondoke, wacheni kumchosha baba mkwe. Anahitaji kupumzika baba mkwe hivyo. Umesikia wewe? Anahitaji kupumzika tena apate hewa safi baba mkwe. Avute hewa safi kwa sababu baba mkwe kanitendea mambo ya ajabu. Kanitendea mambo ambayo binadamu mwingine hawezi kunitendea kabisa. Sasa sikiliza nikwambie, dume jike Rene, sijui unajiita dume jike, sijui kitu gani, mimi sijui. Kwa hiyo uko tafrani hapo. Siongee maneno mengi mbele ya baba mkwe bure, nikaja hata nikafukuzwa hapa. Fanya uende dada.
Dadangu, hivi nilikuwa nakuja nije nikufate. Nimeona yale yanayoandikwa mtandaoni, nikajua yatakuwa amekuumiza sana akili. Dadangu, nataka tuende kwenye hicho kipindi mimi na wewe tukapate kuzungumza. Huyu mwanamke hana akili. Jinsi ambavyo ulimpokea Imelda ukamlea tokea akiwa mdogo, alivyomkataa huyu mtoto, anasubutu kufanya hayo aliyoyafanya? Huyu mwanamke ana akili timamu kweli? Huyu inabidi tukamumbue. Hajui kulea mtoto, hana chochote ambacho anakijua. Zaidi sana anajua tu kuwa na wanaume tofauti tofauti. Ni lazima tuende tukalizungumze hili, na nitalizungumza mimi mwenyewe kwa sababu mimi ndo baba wa mtoto. Dadangu, pole sana, nimekuingiza katika shida nyingi sana ambazo ni za kwangu, hata hujawa na familia yako, lakini umesimama katika familia yangu kama familia yako. Nakushukuru. Sasa hivi inabidi na mimi nisimame kama baba.
Kaka, kiukweli mimi nimeumia sana. Huyu mwanamke sijui ananitafutia nini, hasa katika kipindi hichi. Unajua hichi kipindi ni kipindi muhimu sana katika maisha yangu. Ni kipindi muhimu katika biashara yetu. Mbona anapenda kutuharibia huyu? Wakati tunapambana, ada hiyo hiyo ndo ambayo analipiwa Imelda. Amewahi kumlipia ada? Amewahi kuuliza hata Imelda anaendeleaje? Ana simu? Amewahi kupiga hata akajua kwamba mwanae anakula nini, anavaa nini? Hata siku moja hajawahi kufanya hivi. Ila ana kazi ya kuomba kipindi akazungumze uongo. Nashukuru kakangu kama umeliona hilo, kwa sababu mimi ndo nilikuwa nimekuja nikuone, nikwambie ili uwe na idea. Nisiende kule kuharibu wakati wewe hujui chochote. Maadam na wewe umeliona, nenda kazungumze kakangu. Nimeshaomba kipindi. Alafu mimi nitamaliza, nitafunga huu mjadala na sitaurejea tena. Tena huyu mwanamke ananitibua akili.
Dada Sara sijui anarudi saa ngapi. Mimi huku ndani kunanitisha na kukaa mwenyewe pia naogopa. Sijui yani haya matatizo yatatuisha lini. Lakini afadhali dada Sara yuko hapo. Mwanzoni sikumfikiria vizuri dada Sara, lakini ni mtu mzuri. Ni dada ambaye tulimuhitaji kwa kipindi kirefu. Na sasa naona namna gani ana umuhimu katika maisha yetu. Natumai amenisamehe kweli, mimi kama mdogo wake. Najua nilikuwa na mtizamo wa tofauti, lakini sasa nimeelewa umuhimu wa dada yetu huyu. Natamani arudi hata tuje tupige story, japo haya mawazo yataniisha. Baba yangu, huko uliko, pata nafuu uweze kurejelea nyumbani, tuweze tena kuishi pamoja kama familia.
Yaani hapa tayari nimeremba na makrismas, yaani kila mahali. Simamiti Christmas nimeyaweka, nimewasha taa. Yaani sasa hivi shangazi Kipusa akija ni Christmas tu vinaimba huku nyumbani. Lakini sasa mbona hawajaninunulia nguo? Mimi sitoenda kutembea. Zamani hapo mama alikuwa asiponunulia nguo siendi kutembea. Sasa natembeaje na nguo za zamani? Nguo zimechakaa. Lazima nipate nguo mpya, nile na ubwabwa, ubweche. Yaani nile nishibe, kitumbo kijae, ndipo niende sasa kutembea. Sasa hapo na kasoda, ama kasoda hakuna, ka juice cola. Yaani juice cola ukipewa, ukinatishwa kidogo tu hapo kwenye mdomo, yaani inasambaa mdomo mzima, sitaki. Hiyo kwanza bei rahisi, nataka kasoda. Sasa hivi kasoda nikipiga na kaubweche, katumbo kanakuja ndin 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 ndin. Kame.